Matope juu ya macho yangu, nami nikaenda kunawa katika birika ya Siloamu, nikapata kuona, nikamwamini Mungu. Mungu wa wokovu, nikapata kuona, nikamwamini Mungu. Nikapata kuona, nikamwamini Mungu. Mungu wa wokovu, nikapata kuona, nikamwamini Mungu.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo tunayatafakari masomo ya Dominika ya nne ya kipindi cha Kwaresima, Dominika ambayo huitwa pia Dominika ya furaha, Domenica laetare. Dominika hii imepata jina hili kutoka katika maneno ya wimbo wake wa mwanzo yasemayo, Furahi Yerusalemu na shangilieni ninyi nyote mpendao. Furaha hii pia ni dokezo la furaha ya Pasaka ambayo kwa Dominika hii safari ya Kwaresima inakuwa imevuka nusu ya maandalizi yake. Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Nabii Samweli. Ni somo linaloeleza namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimtuma Samweli kwenda kumpaka mafuta Daudi awe mfalme wa Israeli. Wafalme na makuhani walipakwa mafuta kama alama ya kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa Mungu. Mafuta matakatifu yaliwapa hadhi na nafasi ya pekee katika huduma walizotakiwa kutoa ndani ya taifa la Mungu. Lakini pia mafuta haya matakatifu yaliwaweka katika uhusiano wa pekee na Mwenyezi Mungu aliyewaita katika huduma hiyo. Somo linaonyesha pia namna ambavyo Mwenyezi Mungu anawachagua watu kwa huduma yake. Yeye haangalii mambo ya nje ambayo mara nyingi hugusa mambo ya nje ya mtu, bali yeye huangalia moyo wa mtu. Ndiyo pia somo linavyoonyesha dhana hii kwa Mungu kumchagua Daudi ambaye ni mdogo kabisa kati ya wana wa Yese na ambaye hata Yese mwenyewe hakumfikiria hata kidogo. Kupitia picha hii ya udogo wa umri, somo linatupa maana pana zaidi ya kitaalimungu ya kuishi kwa kutokuwa na hatia mbele ya Mwenyezi Mungu ili kustahili kupokea na kuziishi vyema baraka zake. Somo hili linadokeza dhana ya ubatizo. Kipindi cha Kwaresima ni kipindi ambacho katika utamaduni wa Kikristo hutumika pia kuandaa wakatekumeni kwa ajili ya kupokea sakramenti ya ubatizo, lakini pia kutupitisha sote tuliokwisha batizwa katika safari hiyo hiyo. Ndiyo maana sote kwa pamoja katika kusherehekea Pasaka ya Bwana tunarudia ahadi za ubatizo ya kunyunyiziwa tena maji ya baraka. Ni kwa jinsi hii somo hili linatualika kukumbuka kuwa kama Daudi nasi tumeitwa, tumechaguliwa na kupakwa mafuta matakatifu, tukawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Hivyo tunapewa mwaliko wa kuutunza ule udogo wetu, yaani kuyatunza maisha yasiyo na hatia mbele ya Mwenyezi Mungu, kama ulivyo mwito wetu wa kuwa Wakristo. Somo la pili ni kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Somo hili pia linaendeleza dhana ya ubatizo ambayo tumeiona katika somo la kwanza. Hapa Mtume Paulo anaongelea hali ya Wakristo wa Efeso kabla na baada ya kuwa wamebatizwa. Anawakumbusha kuwa kabla ya ubatizo walikuwa wanaishi gizani, baada ya ubatizo sasa wanaishi katika mwanga, tena wao wenyewe wamekuwa mwanga. Hivyo anawaalika waishi kadiri wapasavyo wana wa mwanga. Mwanga huo ni Kristo ambaye licha ya kuangazia wote waliompokea kwa ubatizo, wote hao wanamvaa na kuwa Kristo mwingine. Jina lenyewe Kristo maana yake ni mpakwa mafuta wa Bwana. Kumbe wote wanaobatizwa kwa jina lake na kupakwa mafuta wanakuwa kweli Kristo mwingine, na ndiyo maana ya kuchukua jina la Mkristo. Injili ya Dominika hii ni kutoka kwa mwinjili Yohane na inahusu tukio la Yesu kumponya mtu aliyezaliwa kipofu. Vipengele vichache vitatusaidia kulifafanua somo hili. Kwanza ni swali la wanafunzi kuwa ni yupi aliyetenda dhambi hadi mtu huyu azaliwe kipofu? Je, ni wazazi wake au ni yeye mwenyewe? Na Yesu anawajibu akisema, huyo hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali ni ili kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Katika nafasi nyingine, ugonjwa wenyewe wa upofu ni ugonjwa ambao umetumika katika mapokeo ya mwanzo ya Ukristo kama alama ya ukosefu wa imani. Hapo imani ilieleweka kama mwanga unaomwezesha mtu kuona, yaani kuona mkono wa Mungu katika yote yanayoonekana ulimwenguni. Kwa jinsi hii, muujiza huu wa kumponya mtu aliyezaliwa kipofu unaonyesha muhtasari wa kazi nzima ambayo Yesu alikuja kuifanya hapa duniani, yaani kuuamsha ulimwengu uliokuwa katika giza la dhambi na mauti, ili uweze kuangazwa kwa mwanga wa imani na kumwongokea Mwenyezi Mungu.
Ndiyo maana mwisho wa majibizano yote Yesu anamuuliza yule aliyeponywa, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu, ni nani nipate kumwamini? Na Yesu akamwambia, umemwona. Hapo akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Injili hii pia kwa namna ya pekee inaonyesha utimilifu wa unabii wa Simeone kuwa Yesu atakuwa ni alama ya kunenewa. Hii inaonekana katika mabishano yanayoibuka kati ya Mafarisayo na yule mtu aliyeponywa, kitu ambacho kingeweza kuwa wazi kabisa, yaani tendo jema la kuponywa mtu kipofu kwa Mafarisayo kinakuwa ni kitu ambacho hakiwaingia akilini hata chembe. Mabishano ya kauli yanatokana na kazi njema ya Yesu ndiyo yatakayokuzwa na kuwa mashtaka ambayo yatapelekea kushtakiwa kwa Yesu, kusulubiwa na kuuawa msalabani. Kwetu sisi tunaosikiliza Injili ya leo, tumepewa mwaliko wa kuomba kuimarishiwa imani yetu. Tuzidi kuipokea imani kama mwanga unaotuwezesha kuona vema ulimwengu na kuyatafsiri yote katika mpango mwema wa Mungu kwa ulimwengu na kwa viumbe vyake vyote.
Mbona majirani zangu mwahangaika mkiulizana juu ya jambo hili lililotokea hapa juu yangu? Msihangaike, ameniokoa.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Samweli. Bwana akamwambia Samweli, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Ikawa alipokuja Samweli akamtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zako. Lakini Bwana akamwambia Samweli, usimtazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa maana mimi nitamkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samweli akatwaa pembe yake yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndevu zake, na Roho wa Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Neno la Bwana.
Mtu yule ni nabii, hakika ni mwema na mcha Mungu. Hivyo yote mnayouliza mimi siwezi kuelewa.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, Naye anasema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia. Neno la Bwana.
Bwana alinipaka matope juu ya macho yangu, nami nikaenda kunawa katika birika ya Siloamu, nikapata kuona, nikamwamini Mungu. Mungu wa wokovu, nikapata kuona, nikamwamini Mungu.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, baada ya kusikiliza masomo na kupata ufafanuzi wake, na waalika sasa tuingie katika tafakari yake kwa ufupi. Katika tafakari ya leo, na waalika tujikite katika Injili na kwa namna ya pekee katika lile swali ambalo wanafunzi walimuuliza Yesu kuhusu yule mtu aliyezaliwa kipofu. Je, ni yupi aliyetenda dhambi hadi mtu huyu azaliwe kipofu? Ni yeye mwenyewe au ni wazazi wake? Swali hili linatokana na mapokeo ya Wayahudi kuwa magonjwa na majanga yanayompata mwanadamu huja kwa sababu ya dhambi za mwanadamu. Mapokeo haya yalikuwa na chimbuko lake katika sheria ya Musa, sheria ambayo baada ya kuelekeza yote ambayo Waisraeli walitakiwa kuyafanya na baada ya kuainisha yote ambayo hawakutakiwa kuyafanya, ilihitimisha kwa kusema kuhakikishia kuwa wataishi kwa amani na furaha endapo tu wataishika kiaminifu sheria hiyo. Kinyume chake watakaribisha hasira na laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe katika mwendelezo wa ufunuo kwa watu wake alianza kuwaonesha kuwa si lazima kila wanapomwona mtu anayeteseka au aliyekumbwa na majanga waseme kuwa yamempata kwa sababu ya dhambi zake. Tena si kila wanapoona mtu amefanikiwa wakasema amefanikiwa kwa sababu ya uadilifu wake, na hivyo yote ayafanyayo yamepata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika kisa cha Ayubu na katika sura ya mtumishi wa Bwana katika kitabu cha nabii Isaya, Mwenyezi Mungu alianza kuwaonesha kuwa wapo wanaoteseka si kwa sababu ya dhambi, bali wanateseka kama sehemu ya mapenzi ya Mungu. Jibu la Yesu kwa wanafunzi wake linaendeleza ufunuo huo wa Mwenyezi Mungu juu ya fumbo la mateso ya mwanadamu, jibu ambalo litapata utimilifu wa ufunuo pale ambapo yeye mwenyewe mtu asiye na dhambi atateseka na kufa msalabani. Ni jibu ambalo linafungua mlango wa taalimungu ya Kikristo juu ya fumbo la mateso na hivi kutoa mwono wa Kikristo. Katika taalimungu hii, tafsiri ya mateso, magonjwa au majanga mbalimbali yanayomkumba mwanadamu haipatikani sana kwa kujiuliza ni nini au ni nani kayasababisha, bali katika kutafakari Mungu ana lengo gani kwangu au kwetu katika haya tunayoyapitia. Ndiyo maana Yesu hawajibu wanafunzi wake kama ni mtu huyo au wazazi wake au majirani zake ndio waliotenda dhambi. Yeye anapojibu anasema yametokea ili kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Tafsiri ya fumbo la mateso ni katika mwisho wake, siyo katika mwanzo wake. Taalimungu hii tusaidie kutupa mwanga hasa katika kipindi hiki ambacho dunia nzima inahangaika dhidi ya maambukizi na vifo vinavyotokana na virusi vya korona. Kama anavyotualika Baba Mtakatifu Francisco, tuendelee kushirikiana na kuzingatia miongozo ya kiusalama na tuzidi kudumisha mshikamano wa sala. Pale ambapo upeo wa mwanadamu unakoma, ni nguvu ya imani tu inayoweza kuendelea kutoa matumaini ya kusonga mbele. Dominika hii ya furaha ijaze mioyo yetu na furaha ya uwepo usiokoma wa Mungu katika maisha yetu. Nam, kwa niaba ya Sista Veronica Silvesta Buganga, Shemasi Karoli Joseph Amani na Padri William Bahitwa aliyeandaa tafakari hii, mimi ni Padri Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.
Bwana alinipaka matope juu ya macho yangu, nami nikaenda kunawa katika birika ya